Habari, ni dada yenu Boss Queen. Leo nimekuja kitofauti sana, nadhani wengi mtakuwa kwenye mshangao. Nina mada kuu ya mwanaume, utamjuaje mumeo kafika kileleni? Hasa we mama na wewe dada unaoishi na mume au upo kwenye mahusiano. Mume wako akikojoa sio ndo kama eti kafika kileleni. Hapana. Mume wako basi anaweza akalala na wewe usiku kucha anafanya mapenzi, lakini bado hujamridhisha. Akatoka asubuhi akaenda kukutana na mwanamke mwingine ambaye akamridhisha. Sio kila mwanaume unayemuona anakojoa basi unahisi kafika. Tuwe makini na wanaume zetu. Tujue tunamuhendo vipi mume wako mpaka una kiasi kwamba unajua mume wangu hapa kakojoa, kakojoa kihaswa. Kafika pale anapotakiwa. Wanaume wana mambo mengi. Mwanaume mwingine hawezi kukojoa bila kumshikashika. Mwanaume mwingine hawezi kukojoa bila kumpapasa, kumpa maneno mazuri, maneno matamu ambayo yanamridhisha. Atakojoa na atapata usingizi. Sio kila mwanaume akikojoa basi wewe unajua kalizika. Mwanaume mwingine anaweza akakojoa lakini hajalizika, hujamridhisha, hajafika kileleni. Mwanaume anaweza akakojoa hata mara 10. Mwanaume anaweza akalala usiku, asubuhi kajikojolea. Inatakiwa ucheze na hisia za mtu wako. Cheza na hisia za mume wako, zipo sehemu gani? Je, nikifanya kionjo hiki mume wangu je, akikojoa atakuwa kalizika? Sio tu limradi wewe unajua tu mwanaume akikojoa basi kakojoa kalizika. Hapana. Wanaume wengi hawaliziki kwa wake zao. Ndio maana unakuta wanaume wengi wana michepuko. Kila anapofanya mapenzi mwanaume haliziki. Jitahidi sana kujua mume wangu nikimshika hapa, mume wangu nikimshika nywele, basi yeye atakojoa burudani. Je, na akisha kojoa utajua mume wako umemridhisha? Utajua vipi kama mume wako umemridhisha? Kwanza kabisa atachoka, atalala hoi, hutokuja kuona tena akusogelee. Kama alifanya tendo usiku mmeingia kulala, basi labda atakuja kukugusa asubuhi. Mwanaume unaweza ukakaa naye masaa 24, mwanaume yupo tu anafanya tendo la ndoa. Wewe unasema huyu mwanaume kanipakia mkongo, huyu mwanaume si kafanyeje? Humridhishi. Anakojoa haliziki. Lakini mwanaume ukimpatia, anaweza akakojoa goli lake moja tu, asikurudie tena. Ina maana kalizika. Wanawake mnalitambua hilo? Narudi kwenu nyinyi wanawake. Wa baba, unajua mke wako umemfikisha? Au kwa kuwa ndio mke wako yuko ndani, tendo la ndoa lina haki kumpa mke wako, basi wewe unampa tu tendo la ndoa. Unajua hapa ili tendo la ndoa nilompa mke wangu kalizika, nimemfikisha panapotakiwa. Wanaume na nyinyi mnatakiwa mjiongeze, mbadilike. Hakikisha mpaka mke wako amefika sehemu inayostahili. Mke wako amechoka, amelegea, pale unajua sasa mke wangu kafika. Jua hisia za mume wako ziko wapi. Jua hisia za mke wako ziko wapi. Kama mke wako hisia zake zipo kwenye maziwa, basi cheza na maziwa ya mke wako. Kama mke wako unajua hisia zake zipo kwenye masikio, cheza na masikio ya mke wako. Kama unajua mimi mke wangu nikimshika kiuno basi hapa namfikisha, cheza na hisia za mkeo. Usichoke. Mwanamke mwingine haliziki mpaka umchezee uko chini, umnyonye uko chini. Unaweza ukamnyonya mke wako akaburudika kabisa na ukamfikisha kileleni, na akatoka hapo akachoka akalala hapo, asiwe na hamu hata ya kukuchiti. Na unaweza ukaenda naye raundi moja tu mke wako asiwe na hamu ya kurudia kwa sababu umemfikisha. Unaweza ukasema yule mwanamke naweza nikaingiliana naye hata mara 6 mara 7, mwanamke yule achoki, mwanamke yule sijui ana nini, mwanamke yule sijui hivi. Hapana, humfikishi panapostahili. Mfikishe mke wako, hakikisha umemfikisha mke wako kileleni, alafu uone kama mke wako anaweza akarudia tena tendo mara 2 mara 3. Sasa basi, wewe mbaba ambaye unajua mke wangu aidha umnyonye ndo atakuwa anaweza kufika sehemu husika, basi hata pale unapomnyonya au unapotaka kumchezea kule chini, unataka kumchezea kile kidude kiharage. Ndio maana unakuta 100% wanawake waliokeketwa hawapati ladha ya mahusiano, hawapati ladha ya mapenzi kabisa. Wewe mwanamke uliokamilika, mwanaume unatakiwa umchezee mke wako kisawa sawa.
Kile kidude mpaka kitatoa uteute, kitatoa maji laini mepesi. Jua mke wako unamfikisha. Sasa utakuja kumnyonya mkeo. Wanaume wengi wanahisi kumnyonya mwanamke basi kuingiza domo lake lote. Asubuhi yule mwanamke kanipa fangasi, yule mwanamke hivi. Hapana. Mnyonye mwanamke, anza kukigusa ulimi wako, gusanisha na kile kialage cha mke wako. Nyonya kile kialage kwa umakini, sio domo lako lote, fangasi zako za meno umuingizie mwenzio. Hayo sio mapenzi. Mnyonye taratibu kile kidude chake, kile kialage, mguseguse, mchezee chezee, na imani mwanamke wako atafika kileleni ipasavyo na atafurahia tendo lako la ndoa unalotenda. Na sio tu basi unamnyonya. Mwanamke mwingine haliziki kwa mapenzi, mwanamke mwingine anakojoa kwa staili. Mbadilishie staili. Sio umemlaza chali basi kwa sababu ulikuwa unamnyonya nyonya, hapana. Unaweza ukamwambia inama, akainama, akakususia huko nyuma, pia unao uwezo wa kumnyonya. Ukamnyonya, ukamchezea vizuri sana na akalizika. Wabadilisheni wanawake staili. Kuna mwanamke mwingine unaweza akalala chali kifo cha mende, hawezi kukojoa, hawezi kufika kileleni. Mwanamke anafika kileleni kwa staili tofauti. Ndio maana unakuta wanawake wengi anakuambia, mimi nikikutana na mwanaume asiponiambia kuinama sina raha. Mimi nikikutana na mwanaume asiponiambia lala hivi sina raha. Wanawake wanakojoa kwa staili nyingi. Usikalie kusema eti nitamchezea huyu mwanamke nitafanya nini. Mchezee pia, mbadilishe na staili. Kipindi unamchezea mbadilishe na staili za kukaa. Mpe staili tofauti tofauti, geuka hivi, geuka hivi, geuka hivi huku ukimchezea. Mke wako na imani utamfikisha kileleni na ataenjoy tendo. Wanaume wengi usiriazi wako unaokuwa nao nje, basi unataka ulete mpaka kwenye tendo la ndoa. Kwenye tendo la ndoa unavyokuwa na mke wako kitandani, badilisha muonekano wako kabisa. Mke wako ajisahau, asijue kama ndio mume wake wewe. Ajue sijui kama yupo na nani. Ajione kama yupo kwenye ardhi tofauti, yupo kwenye dunia tofauti. Mbadilishe mkeo, badilika we mwanaume. Mpe maneno mazuri, maneno ya kumsifia mke wako. Mke wangu wewe mtamu, mke wangu wewe mzuri, sijawahi kuona mwanamke mwingine kama wewe mke wangu. Sijawahi kuona mwanamke mwingine yote kama wewe mpenzi wangu. Mpe maneno matamu yenye faraja. Mwanaume mwambie mke wako, jimalize kitandani mtoto wa kiume. Sio mtoto wa kiume upo kitandani na mke wako, basi wewe tena he he he, upo kama vile sijui una haraka unasubiriwa huko nje. Hayo sio mapenzi. Mke wako hawezi kufika kileleni. Mwanamke anafika kileleni kwa mambo mengi. Unaweza ukamchezea tu mke wako bila kufanya tendo, ukamchezea tu na mke wako akafika kileleni akalizika. Sijui mnanielewa? Wanaume, wa baba, wa kaka, tendo linahitaji faraja. Tendo halitaki unampelekesha unavyotaka we. Muulize mke wako unataka nini? Unataka staili gani mke wangu, una enjoy? Una enjoy? Je, nikikushikashika una enjoy? Nikikunyonya mke wangu una enjoy? Angalia kitu anachofurahishwa nacho ndio atakuwa ukifanye mkiwa kwenye tendo la ndoa. Sio kwa sababu wewe ushazoea, utamshika, utamwambia geuka huku, mama nani geuka huku, umemuinamisha. Kumbe staili zingine mwanamke wako haliziki nazo. Unazifanya wewe kwa sababu wewe unahitaji faraja wewe, sio kumfurahisha yule mwenza wako. Tendo haliko hivyo. Tendo linatakiwa wote mlizike, kwa sababu tendo ndio, hakuna kitu kingine chenye faraja ndani ya nyumba kama tendo la ndoa. Hata huo umeuzika vipi huko, ukija nyumbani mke wako akikupa tendo la ndoa ambalo la kukulizisha wewe, unasahau yote uliotoka nayo huko, una enjoy, unafurahi. Hata kama mlikuwa mna ugomvi wa ajabu, mkishapeana tendo la ndoa ndani ya nyumba, ugomvi umekwisha. Ndio maana likaitwa tendo la ndoa. Mnatakiwa mlifanye mkiwa mna faraja. Ikiwa ukijua kuwa mke wangu hapa hana mawazo, mke wangu hana stress zozote. Muda mwingine mwanamke wako hajisikii, muda mwingine mwanamke wako anajisikia vibaya, basi wewe kwa sababu unataka, una hisia, utamlazimisha mke wako. Akikwambia anajisikia vibaya, muache. Hata asubuhi utaanza kumbembeleza mke wako, utamshawishi. Vitu utavyomfanyia mke wako lazima, hata kama anaumwa, atakugeukia tu, mume wangu, hata kama anaumwa nitakupa hivyo hivyo. Ndio tunavyofanya wenzenu.
Lakini we mtoto wa kiume, mkeo akikuona unarudi hana amani, anajua moto umerudi, moto umerudi. Sio maisha hayo, sio mapenzi. Mapenzi wote muenjoy, wote mfurahi,